Naomba nitoe historia fupi ya ujenzi wa kituo cha Mbarali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya Highland Estate pamoja na mimi mbunge wa Mbarali, kwa pamoja tulianza ndoto ya kujenga kituo kipya cha kisasa cha polisi hapa Mbarali, tukiwa na lengo la kusogeza karibu na wananchi huduma za kituo cha polisi na vile vile kuendeleza ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuboresha mazingira bora ya vituo vya polisi nchini. Gharama zilizotumika katika ujenzi wa kituo kipya cha polisi Mbarali. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama zilizotumika katika ujenzi wa kituo hiki cha Ubaruku ni jumla ya shilingi milioni 160,582,448. Mheshimiwa mgeni rasmi, amani na utulivu ni muhimu katika maendeleo ya nchi, kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa. Jeshi la Polisi limeendelea kuchukua hatua stahiki za kubaini, kuzuia na kudhibiti uhalifu wa aina zote hapa Mbarali ili kuendelea kuwa na wilaya na nchi yenye utulivu utakaowezesha shughuli za kiuchumi na kijamii kufanyika kwa ufanisi. Ni rai yetu kwa Jeshi la Polisi kuendelea kufanya kazi ikitanguliza mbele maslahi ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi ya pekee mimi binafsi na kampuni tunatoa shukrani za dhati kwa Inspector General wa Polisi ndugu Simon Sirro, kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na OCD wa wilaya ya Mbarali kwa kuendelea kutupa ushirikiano mbalimbali katika ujenzi wa kituo hiki kipya cha polisi. Ninakuomba nikukabidhi kituo hiki kwa ajili ya matumizi ya serikali.
Mbunge anayemaliza muda wake Mzee Mula, kwa moyo wa kujenga kituo kama hiki, hebu tumpigie makofi kwa kazi nzuri. Ujenzi wa kituo hiki cha polisi. Ni kweli kwamba RPC amesema hapendi kukiita kituo cha polisi, anapenda tuseme ni kituo cha wananchi wa Mbarali kinacholinda amani yetu wenyewe. Wapo watu ambao wakiona kituo kama hiki hawafurahi, wanaona kama wameletewa kitu kibaya sana kwenye maisha yao. Wengine wanaona kama wameletewa kitu kibaya katika maisha yao, lakini kituo cha polisi sio kitu kibaya. Ili amani ya maeneo yetu iweze kulindwa vizuri, tunahitaji uwepo wa polisi, tunahitaji uwepo wa vituo hivi, tunahitaji uwepo wa wadau watakaofanya kazi hii. Kituo hiki kimegharamiwa si chini ya milioni 160,500,000. Ni pesa nyingi sana ambazo watu wengine wakiwa nazo inawezekana hawezi kuzigawa kwenye serikali. Lakini Mzee Mula ametoa na kampuni yake kwa upana wake, ametoa ardhi na ametoa kituo hiki. Ardhi hii mpaka leo tunapoongea iko chini ya eneo la mwekezaji. Sasa pengine nitumie nafasi hii kabla sijaendelea sana, nikuagize mkuu wa wilaya pamoja na kamishna wa ardhi, utawasiliana naye, eneo hili liwe na hati ya polisi. Maana yake tulimege kutoka kwa mwekezaji, kwa sababu amegawa kwa moyo mweupe. Sasa litengenezewe hati ili watoto wa Mzee Mula wakija kesho wasije wakatunyang'anya. Maana watasema mali ya baba yetu hii, sasa toweni ili eneo. Mzee Mula amekubaliana na kampuni yake, na uzuri hata watoto wake wapo, wameridhia kwamba eka moja itatolewa kwenye sehemu ya kampuni, itatengenezewa hati ya polisi na kuwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Mbarali anayemaliza muda wake Harun kwa hichi alichoweza kukifanya, kutengeneza kituo cha wanaubaruku kwa ajili ya kushughulikia masuala yote ya usalama, ndio mnaita kituo cha polisi Mbarali. Lakini kabla ya kusema hayo, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia fursa hii ya kukutana hapa leo. Lakini niseme nimekabidhiwa kituo hichi kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Simon Nyankoro Siro, ambaye alikuwa awepo hapa siku ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu na hali tulionayo kwa sasa, akaniambia nipokee, lakini naye amesema atakuja kumuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia na mbunge wetu Harun kwa kumshukuru kwa hichi alichokifanya, na ameniambia nimpe salamu za shukrani Mheshimiwa mbunge. Ujenzi wa kituo cha polisi Mbarali umefanyika wakati mwafaka kutokana na maendeleo ya kasi ya mji wa Ubaruku. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mji huu wa Ubaruku katika miji ya wilaya hii ya Mbarali ni mmojawapo katika miji ninayoiona inakwenda kwa kasi sana. Tunao wageni mbalimbali wanatoka mpaka Dar es Salaam kuja hapa kufanya biashara ya mazao yetu ya mpunga. Lakini tunataka katika biashara hizo kusiwepo na matukio ya uhalifu, mtu asiibiwe fedha zake, asije mtu kuja kununua mpunga akaporwa fedha. Ni wasii na ninyi mko mliko, kama mna taarifa ya kuwepo kwa mhalifu yoyote, basi mtoe taarifa aidha kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya, na mtu yoyote unayemwona unamwamini kumpa hiyo taarifa tuweze kuifanyia kazi kabla hajatenda uhalifu huo. Napenda kumshukuru sana mdau wetu Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, mbunge wa jimbo la Mbarali, kwa kutimiza ahadi yake ya kujenga kituo hichi hapa. Lakini pia na familia yake nimewaona ndugu zangu wako pale, mimi nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu atawarudishia pale mlikotoka. Asante sana. Kwa kuwa jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, halina budi kuhakikisha kuwa linapiga vita vitendo vyote wa uhalifu vikiwepo wizi, uvunjaji, ukatili wa kijinsia na migogoro mbalimbali inayotokea katika jamii kupelekea uvunjifu wa amani. Ninyi wenyewe ndugu zangu mtakuwa mashahidi, wilaya Mbarali katika wilaya ambazo zina migogoro ya mashamba, ardhi, kuingilia kwenye maeneo ya hifadhi kama hivyo ni mojawapo matukio yanayotokea sana kwenye eneo hili, lakini tusingependa yaendelee kutokea. Ni wasihi kila mmoja atii sheria bila kushurutishwa.